Mwanafunzi Amos Gabriel ambaye taarifa zake zilisambaa kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuanguka kutoka juu ya mti na kuvunjika uti wa mgongo, amesema anaendelea vizuri baada ya kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Amos anayesoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Samora Machel ya Mbeya alianguka kutoka juu ya mti mrefu baada ya kutumwa na mwalimu wake kukata fimbo ya kuwaadhibu wenzake. Upendo Michael amefika nyumbani kwao Mbagala na kuzungumza naye pamoja na mama yake mzazi.
Hapa ni Mbagala Kizuiani jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo nyumbani kwa wazazi wa Amos Gabriel, mwanafunzi wa shule ya Samora Machel ambaye alianguka mtini kwa kuagizwa fimbo na mwalimu wake. Tumefika hapa nyumbani kwa wazazi wake ili kujua nini chanzo na ilikuwaje mpaka akafikia hatua ya kudondoka na akapata hali aliyonayo.
Sasa mwalimu alivyoingia darasani akasema, nyinyi wanafunzi leo mmeniuzi sana na mmefeli mtihani. Kwa hiyo naombeni mkanitafutia fimbo. Mimi nikasimama na mwenzangu. Tukaenda kutafuta fimbo. Tumetoka, nimetafuta fimbo madarasa ya kwetu huku, maeneo yetu haya sijayakuta. Nikasema tutafika hapa, mimi nitatafuta fimbo, tutafika mbali. Yaani tutatafuta mpaka tutachoka. Ngoja tu mimi nipande juu mara moja. Nikishapanda nichume hizo fimbo, twende tumpelekee mwalimu. Sasa nimepanda, nimechuma fimbo zote. Ile wakati sasa nageuka kushuka ni kwenye mti, ule mti ulikuwa una unyevu. Sasa nikawa nageuka ili nishuke sasa, ndo kwa bahati mbaya nikateleza. Kuteleza nikafikia kichwa, nikakunja shingo, na alivyojiwahi kujishika na mikono chini, na mikono na yenyewe ikapinda, afu ndo nikamalizia na mgongo.
Baada ya kuzungumza na Amos mwenyewe, nimepata nafasi ya kuzungumza na mama mzazi wa Amos ambaye atatuambia mambo mbalimbali kuhusiana na namna ilivyokuwa hadi sasa.
Kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5. Ndio tulikuja Muhimbili. Kutoka Mbeya tukapewa rufaa ya kuja Muhimbili. Tunamshukuru Mungu tulipokelewa vizuri, mtoto akapata vipimo, akaonekana kwamba mikono yake imegeuka na uti wake wa mgongo umesogea. Lakini baada ya hapo tukaenda tukafanyia operation. Yaani kiufupi tu mimi nasema mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumeenda Muhimbili. Kwa hiyo ametuambia tuwe tunarudi Muhimbili kila siku asubuhi kwa ajili ya kwenda kusafisha vidonda. Baada ya vidonda ndo watajua wenyewe watafanya nini kwa ajili ya mtoto.
Tukio la Amos kuanguka kutoka juu ya mti kwa madai ya kutafuta fimbo aliyotumwa na mwalimu wake linamfikirisha mkuu wa shule yake.
Madarasa yako kule, aliyotokea kule kuja paka huku hivi. Kwa hiyo ni maajabu ambayo tukwamba na sisi tushangaza sana mpaka mtoto atoke kule aje afikie hapa ndio aje dondoke hapa.
Lakini ni kwa nini taarifa za Amos aliyepata ajali hiyo miezi 8 iliyopita hazikutolewa katika mamlaka husika mara moja?
Kwa nini hakutoa, kwa vipi na nini kifuate? Baada ya tume ndipo tunaweza tukatoa kauli yetu sasa.
Ni takriban miezi 8 tangu Amos kupata tatizo alilonalo, na kwa sasa wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ikiwa ni moja njia ya kumrejesha Amos katika hali yake ya kawaida. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.